Katika maisha haya ya Ukristo, kitu pekee kinachohitajika zaidi ni imani. Usipokuwa na imani, upo hatarini sana kuanguka. Na ili kuonyesha kwamba wewe una imani, sio kwamba wakati wa majaribu unaumwa, ukiombewa, ukiomba alafu unapona ndio unajiaminisha. Imani sio hivyo. Imani ni kumuona Mungu katika changamoto. Imani haimuondoi mtu katika majaribu. Imani haimtoi mtu katika ulimwengu huu, bali imani inamfanya mtu kumwona Yesu katika zoruba yoyote. Hacha nikupe kisa kimoja. Mtu mmoja aliyeitwa Yohana Mbatizaji alimbatiza Yesu, lakini wakati yuko gerezani alituma wanafunzi wake wakamuuliza ya kwamba huyu ndiye Yesu yule ambaye tunamsubiria au tusubiri kuna mwingine? Ni kwa sababu gani? Alifikiri kichwani mwake ya kwamba inakuwaje nipo gerezani na masihi wa Bwana yupo nje. Tafakari. Alipokuwa pale kwenye kumbatiza alikiri ya kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu, lakini kwa sababu yupo gerezani na Yesu yuko nje, wala mtafakari kwenda kumkomboa. Yohana alikuwa na maquestions zingi ambazo hata wewe na mimi leo tunazo. Tunapokuwa tukijiaminisha kwamba sisi ni wana wa Mungu, wakati wa changamoto tunatarajia Mungu atatenda kwa wakati wetu, lakini Mungu hayuko hivi. Sikia nikwambie, wakati wa magumu hukufanya uone kama Mungu hayupo, lakini jitahidi usikate tamaa na uendelee kumwamini, kwani ndiye karuhusu nyakati zote. Usizani ya kwamba unapokuwa kwenye changamoto utamwomba Mungu na atafanya vile unavyotaka. Yeye anachohitaji sio kutoa makovu yako, bali anachohitaji ni kumuona pale ulipo. Vipo visa vingi tu. Kuna kisa cha Yesu alipokuwa amelala katika chombo, wanafunzi wake wakiwa safarini na Yesu ndani ya chombo, zoruba kali kaja, lakini wakati waliona hii tunaweza tukaangamia, walimuuliza, walikamwamsha Yesu na kumwambia, Bwana, wewe umelala na wakati sisi tunahitaji tu. Yesu alichowajibu ni kwamba mbona hamna imani? Hutanielewa, hauwezi ukanielewa. Kwa nini? Kwa sababu unaambiwa ya kwamba ukiwa na shida mkimbilie Mungu. Sasa hawa mitume walimkimbilia Mungu ambaye yuko nao, lakini majibu ya Mungu anamwambia kwamba mbona hamna imani? Ikiwa na maana wazo kuu, watu wengi wasiokuwa na imani ni wale changamoto inapotokea wanamuomba Mungu ila watoke kwenye changamoto. Wakati wa huo Mungu anatamani kuona imani yako ikoje. Mungu akubariki.